Wa Mungu ambaye leo atatuhudumia Yerusalemu na mahali kote ambako watakuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni Mchungaji Eric Mwimbo kutoka Morogoro. Karibu sana, Mungu akubariki.
Ndugu mchungaji kiongozi, Mchungaji Dr. Elias Shija, pamoja na mama na mzee wangu Absalom, Mchungaji Dr. Ngusa, wazee wa kanisa, uongozi wa UWW hapa Yerusalemu na washirika wenzangu wote, Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuwapo kwenye madhabahu hii. Kwangu mimi nafahamu ni madhabahu ya kitaifa. Kwa hiyo ninayo furaha kunena neno la Mungu mbele ya baba yangu Mzee Shija na babu yangu Mzee Absalom. Kama alivyonitambulisha mchungaji Ngusa, naitwa Mchungaji Eric Mwimbo kutokea FPCT Parish ya Sayuni Temple Morogoro. Lakini nimefurahi pia nimemwona mshirika wangu humu ndani, hasa mshirika wangu anaitwa Mrs. Bilia pale alipo. Yes, ni mshirika wangu. Kwa nimefurahi nikakumbuka huduma zake zote pale kwetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Nishukuru kwa ajili ya mama mwenyekiti wa UWW hapa, yeye ndiye aliyekuwa coordinator. Na niwashukuru wazee mkamwamini kwamba mwache aje hata kama wengine hawanifahamu. Kwangu mimi naona nimekuja kuhiji Yerusalemu. Nimekuja kwenye hiji hapa Yerusalemu. Na ninaamini natoka na jambo jipya hata mimi mwenyewe. Yesu na asifiwe. Mchana wa leo tutazungumza juu ya agano jipya na agano la kale, au agano la kale na agano jipya. Agano la kale na agano jipya. Yote hayo mawili tutazungumza kwa muda tulio nao. Agano la kale na agano jipya. Neno letu la msingi kabisa litatoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 22. Injili ya Luka Mtakatifu sura 22. Tungeweza kusoma sura nzima kuanzia mstari wa kwanza mpaka 23, lakini ili tuweze kukomboa muda tuanzie mstari wa 14. Biblia inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja nao. Akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata nitakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti uko hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Bwana alibariki neno lake. Daktari Luka anatupa taarifa sahihi ya namna agano jipya lilivyotokea.
Nasema Yesu katika kufundisha kwake kwa miaka yake mitatu na nusu, ilikuwa imefika wakati wa Pasaka, akawaambia wanafunzi, nendeni mkaniandalie Pasaka. Na wao wakawa wameenda kuandaa ile Pasaka, kwa kuwa Pasaka ilikuwa ni kawaida ya Wayahudi kufanya kila mwaka. Walipofika kwenye kile chumba, akachukua mkate akaumega, akawapa. Akachukua na kikombe chenye mzabibu akawapa, akawaambia, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu ya agano jipya. Agano jipya. Kukiwa na agano jipya inamaanisha kwamba lipo agano la kale. Na ili tuweze kuelewa agano jipya ni lazima tuelewe agano la kale. Na agano lenyewe ni kitu gani basi? Wengi wametafsiri wakisema agano ni patano, kwa maana ya agreement. Na wengine wakasema agano ni mkataba, kwa maana ya contract. Lakini upande wangu mimi nikisoma agano na mkataba naona ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu mkataba unafanywa na mtu na mtu, au mtu na kampuni, au kampuni na kampuni, au nchi na nchi. Lakini agano linafanywa na Mungu na watu wake. Vitu viwili tofauti. Agreement au contract inaweza kuvunjwa, na yule atakayevunja analipa fidia na inakuwa imeisha. Lakini agano la Mungu halivunjwi. Ukilivunja wewe unaingia kwenye hatia, lenyewe likiwa pale pale. Kwa hiyo mimi huwa natafsiri kwamba agano sio patano hivi, kwa sababu ni kitu kingine kabisa. Nimesema ili tuelewe agano jipya ni lazima tuelewe agano la kale kwanza. Nikawauliza wanafunzi wangu siku moja, agano la kale ni nini? Mtu mmoja akaniambia agano la kale ni vitabu 37 vya agano la kale. Nikamwambia agano sio hilo. Agano la kale sio vitabu. Vitabu vile vinalifafanua lile agano. Vitabu vile vinalieleza hilo agano, namna lilivyofanyika, namna lilivyotekelezeka, na ambaye alishindwa kulitekeleza nini kilitokea. Tunaviita vitabu vya agano la kale kwa sababu vinalifafanua agano lilivyofanyika. Agano la kale ni nini basi? Agano la kale ni lile ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu, na Wayahudi wote ama Waisraeli wote walilazimika kutembea kwenye agano la Mungu na baba yao Ibrahimu. Na Mungu alifanya hilo agano na Ibrahimu kwa sababu ya nini? Nikukumbushe, Mungu alipokuwa amemuumba Adamu na Hawa, walipokosea pale kwenye bustani ya Edeni, Mungu alitoa unabii akasema, kupitia uzao wa mwanamke huyu nitaokoa watu wangu tena. Kizazi kikaendelea, Adamu akapata watoto wawili, Habili na Kaini, wote wakafa. Mmoja kafa kiroho Kaini, mmoja kafa kimwili, wameisha. Mungu akampa mtoto mwingine Seti. Seti akaendelea, kizazi chake kikaendelea, wakamcha Mungu baadaye kina Enoch, mpaka ikafika kipindi cha Nuhu. Watu wa jamii ile wakamwacha Mungu, akabaki Nuhu peke yake. Mungu akajenga tumaini kupitia Nuhu, uzao wake tena tutapata mkombozi baadaye. Nuhu baada yake kikainuka kizazi kingine cha baada ya Nuhu kilichoongozwa na mtu mmoja anaitwa Nimrod.
Tunamsoma kwenye Mwanzo 11. Nimrodi akakosea, badala atimize kusudi la Mungu, akakusanya watu akawaambia, tujijengee mji hapa na kisha tujenge mnara twende kwa Mungu wetu. Mungu akajua bado muda wa ninyi kuja mbinguni, kwa sababu kuwaleta mbinguni sio mnara, ni Yesu Kristo mwenyewe ndio atakayekuja atengeneze njia ya kuwapeleka mbinguni, sio huu mnara. Mungu akakorapsi ule mnara wao kwa kuchafua lugha, wakatawanyika. Baada ya hapo, Mungu anatafuta ni kupitia nani sasa nitajenga wazo langu lile la kwanza. Akamchagua Ibrahimu kutoka kwenye Uru wa Kaldayo akamleta Kanaani. Na Mungu akaona ili Abraham asikosee kama wenzake walivyokosea, nitaweka agano na yeye. Haleluya! Nitaweka agano langu na yeye Ibrahimu, ili kupitia yeye sasa mataifa yaweze kubarikiwa, ili kupitia huyu mkombozi baadaye apatikane wa ulimwengu mzima. Mungu akafanya agano na Ibrahimu. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Agano alifanyaje sasa? Mungu alimfikiri Ibrahimu, nitafanya fanyaje agano na Ibrahimu? Mungu akatumia mfumo wa binadamu walivyokuwa wakifanya maagano. Zamani walikuwa wakifanya maagano wafalme na mfalme na mfalme mwingine, walikuwa wana njia yao ya kufanya agano, na Mungu akasema nitatumia njia ile ile, lakini kwa namna tofauti. Mfalme wa nchi moja A au B wakikubaliana, walikuwa wanafanya agano. Cha kwanza walichokuwa wanafanya, walikuwa wanachinja mnyama. Wakichinja mnyama, wanatengeneza kichanja kirefu kama hii stage iliyoko hapa, kutoka kule mpaka kule. Kwa hiyo huyu analeta kama ni ng'ombe, huyu naye analeta ng'ombe, wanachinja. Damu ile inakingwa, inawekwa kwenye chombo, nyama zinakatwa katwa, zinawekwa juu ya kile kichanja ambacho chini yake kuna kuni. Sasa ningeombe mchungaji Musa tufanye kazi moja hapa. Dr. Samani, shuka hapa. Tuone vile walivyokuwa wanafanya agano lao, alafu tuelewe Mungu alichokifanya ile agano. Sasa unaona wameshatengeneza labda sasa kile kichanja chao, alafu juu yake wameweka nyama, wamemwagia na ile damu. Sasa wafalme wawili wanaapizana. Kwa hiyo maneno yanayosema mimi na wewe ndio unayosema. Kwa hiyo nyama ziko kati, wanashikana mikono namna hii. Tanua kidogo hivi. Mikono yao inapita juu ya zile nyama na damu. Sasa mfalme mmoja anamwambia mwenzake, jeshi langu litakuwa jeshi lako,
Jeshi langu litakuwa jeshi lako,
watu wangu watakuwa watu wako,
watu wangu watakuwa watu wako,
silaha zangu zitakuwa za kwako,
silaha zangu zitakuwa silaha zako,
ardhi yangu itakuwa ya kwako.
ardhi yangu itakuwa ardhi yako.
Akupendaye nitampenda,
Akupendaye atakupenda,
akupendaye nitampenda,
akupendaye nitampenda,
akuchukiaye nitamchukia,
anichukiaye nitakuchukia, atakuchukia,
akupigaye nitampiga.
akupigaye nitakupiga.
Nitakuwa na wewe majira yote,
Nitakuwa na wewe majira yote,
sitakuacha upigwe.
sitakuacha upigwe.
Nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Mimi na jamaa zangu ni wa kwako, watoto wangu ni wa kwako.
Mimi na jamaa zangu ni wa kwako, watoto wangu ni wa kwako.
Asante sana. Hivyo ndivyo wafalme walivyokuwa wanafanya nini? Agano. Wakimaliza maneno yao haya kuapishana, wanachoma moto zile nyama zote, zinateketea, nyama na damu na kuni vyote. Hilo agano linaitwa agano la damu. Wameapishana. Nini kilitokea sasa kwa Ibrahimu siku ile? Mungu akamwambia Ibrahimu, sikiliza, nataka nifanye agano na wewe. Sasa utaniletea ndama Wa miaka 3, utaleta kondoo mmoja wa miaka 3, utaleta mbuzi mmoja wa miaka 3, utaleta njiwa na mwana njiwa, uvipasue, uchinje. Akatengeneza namna hii tulivyofanya hapa na mzee wangu Musa. Akatengeneza kichanja, tasoma mwenyewe Mwanzo 15. Akatengeneza kichanja pale, akapasua wale wanyama, nyama zile akazipanga vizuri. Alipozipanga vizuri, akamwagia na damu, akamsubiria Mungu sasa aje washikane mikono wapizane. Sasa Mungu sio binadamu. Mungu haji kushikana mikono na sisi. Mungu ni mwingine kabisa. Kwa hivyo Ibrahimu akakaa pale, Biblia inasema akatandika, akasubiri Mungu anakuja tufanye agano kama wafalme walivyokuwa wakifanya. Akakaa pale, mchana ukapita. Biblia inasema tai wakawa wanakuja kutua kwenye zile nyama wale, akawafukuza. Moto juu yake unawaka. Ibrahimu akajua tayari Mungu amefanya agano na mimi. Ndipo amelala usingizi sasa, anasikia anaambiwa, Ibrahimu, uzao wako ni wapo nimeupa nchi. Akulaanie nitamlaani, anayekubariki nitambariki. Hakuna atakayesimama mbele yako Ibrahimu. Mimi Mungu nimekuapia kwenye agano hili la damu, utakwenda na mimi, mataifa yatabarikiwa katika wewe, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Ibrahimu anasikia, maana hawawezi kushikana mikono na Mungu. Agano Mungu akalifanya na Ibrahimu akatembea kwenye agano hili. Haleluya, haleluya. Na kila aliyejipendekeza kwa Ibrahimu ama kwa watoto wake, Mungu alisimamia agano lake, aliwapiga, aliwaangusha, aliwatimua, alipandisha agano lake akalisimamia. Ndio maana anasema mimi ni Mungu wa agano, mimi ni Mungu nishikaye maagano. Kwa hiyo watoto wa Ibrahimu wakatembea kwenye lile agano, familia ya Ibrahimu ikatembea kwenye agano, nini, uzao wake, wajukuu zake wakatembea kwenye agano, na Mungu wa mbinguni akawa pamoja nao. Ila alimwambia wazao wako wataenda Misri, watakaa miaka 400, baadaye nitawatoa. Kwa agano lile lile anamtuma Musa, nenda kaokoe kizazi changu, nimewasikia. Musa kaenda chini ya lile agano na akafaulu kuwatoa wale watu mikononi mwa Farao. Farao alipofukuta, Mungu wa maagano alimpiga, alimzamisha chini, alimzamisha majini kama jiwe. Kwa nini? Mungu ni Mungu ashikaye maagano yake na watu wake. Wamefika jangwani, akawalisha. Baadaye Musa ameondoka, amelala. Mungu anamtuma Joshua, anamwambia wewe utawavusha watu hao chini ya lile agano lake na Ibrahimu. Anamwambia uwe shujaa, uwe imara, usiogope, mimi niko na wewe kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyokuwa na Yakobo, kama nilivyokuwa na Isaka, kama nilivyokuwa na Ibrahimu baba yako, mimi nitakuwa na wewe. E Joshua, simama, uwe hodari, uko chini ya agano la damu lililofanyika. Joshua akawa imara, akatembea na lile agano. Haleluya, akatembea kwenye lile agano. Ndio tunapata kitabu cha Joshua kinatuonyesha Mungu alivyotekeleza agano lake, alivyosimamia agano lake na watu wake. Watu wa Israeli wakatembea kwenye agano hilo. Walipoliacha agano, Mungu aliwapiga. Agano lake linasimama pale pale. Ndio maana nakwambia agano la Mungu ni tofauti na maagano yetu mengine. Agano lake linasimama, ila wewe ukijichanganya ukatoka kwenye agano lake, wewe ndio unapigwa. Agano lake liko pale. Ukirudi kwenye agano, Mungu anaenda na wewe vile vile, kwa sababu habadilishi maagano yake. Kwa hiyo tunapata vitabu vya manabii ambao walikuwa wanawarudisha watu kwenye lile agano la Mungu alilofanya na Ibrahimu, alilowaapia akisema, mimi nitakuwa na wewe.
Sitakuacha, sitakupungukia. Watoto wako ni watoto wangu mimi, familia yako ni familia yangu mimi, biashara yako ni ya kwangu, mashamba yako ni ya kwangu mimi. Kila ulicho nacho Ibrahimu na uzao wako, na mimi nimo humo humo, kwa sababu tumefanya agano. Ndio maana unaona tunaishi kwa nguvu zake, tunafanikiwa chini ya agano hilo, tunainuliwa chini ya agano hilo. Haleluya! Lakini agano lile la Ibrahimu lilikuwa specific kwa Wayahudi tu. Mataifa mengine hatukuwa chini ya ile agano. Mataifa mengine walienda chini ya mizimu yao, chini ya uchawi wao, lakini agano likasimama. Sasa Yesu anakuja sasa, anawaambia nimekuja kufanya agano jipya, agano ambalo litafanyika kwa damu vile vile, lakini halitafanyika tena kwa damu ya mnyama, litafanyika kwa damu yangu mwenyewe. Halitafanyika kwa nyama za wanyama, litafanyika kwa nyama ya mwili wangu mwenyewe. Niandalieni Pasaka ili nianzishe sasa agano jipya ambalo halitahusu Waisraeli peke yao, litahusu mataifa yote ya ulimwengu, vizazi vyote vya Adamu, na kuja kufanya agano nao. Na mbingu zimeruhusu nije nifanye agano ili mavizazi vyote, wanawake na wanaume, warudi. Anatoa agano jipya, anatuambia maneno kama haya, anasema ajaye kwangu kwenye agano hili lazima uokolewe. Unatolewa mautini, unaingizwa uzimani, unahamishwa kutoka nguvu za giza, unaingia ufalme wake. Agano jipya kwa mbele ya kuhamisha. Na Yesu ndicho anachokifanya kwenye agano lake jipya. Ametujaza Roho wake, ametupa neema ya ajabu sana, ya ajabu katika agano hili. Anasema nitakupa jina langu, jina langu litakuwa msaada kwako. Ukilitaja jina langu chini ya agano la damu yangu mimi, utapokea uzima, utapokea ushindi. Na sasa na agana na ninyi, nawaambia, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Na ni agano la jipya Yesu ameahidi, na ni kweli, ni amina, na ni kinachotokea. Aliyepo kwenye agano hili jipya la Yesu, ukitumia jina la Yesu Kristo mahala popote, nguvu yake ya agano lake inasimama pale, inasimama, wala hakuna anayebisha wala anayefanya chochote, inasimama. Nikupe ushuhuda mdogo hapa. Nimefurahi Mama Bilia yuko hapa, anajua hiyo story. Mwaka 2013 juzi nilisema, watu walisema wanataka wachome kanisa letu, lilikuwa bado hatujajenga la matofali, wakasema wanachoma kwa sababu ya incidents zilizokuwa zimejitokeza. Mimi nikasema, sikiliza, hawajui hii madhabahu imesimama kwa agano la Yesu Kristo, imesimama kwa agano jipya, haitahamishwa, haitaondolewa, haitafanywa chochote. Wakaja wakachoma moto, nunua petroli, wakazungusha, wakamwagia, wakapiga kiberiti, petroli yao ikawaka, kanisa letu likabaki vile vile, kwa sababu ni agano jipya. Wakasema huyu pasta sasa wa nini? Wakapanga njama waniue, lakini nayo ikashindikana. Siku moja sasa, pale mtaani kwetu kuna shule ya msingi pasa, mbunge wetu anaitwa Mheshimiwa Buti akachimba kisima kwenye shule yetu moja pale. Sasa siku anakuja kuzindua yale maji, usiku wake wa kuamkia kesho, ilikuwa ni Jumamosi, anakuja kuzindua Jumapili kama leo. Wakatangaziana pale mtaani, jamani, unajua tatizo lilikuwa wanataka wapitishe umeme mahala lilipo kanisa letu, na nguzo imepimwa, natakiwa isimame hapo madhabahuni, na mimi nimekataa kwa mujibu wa neno la Bwana na kwa mujibu wa sheria za nchi.
Upitishi hapo mpaka umelipa fidia. Ndivyo sheria za nchi zinasema. TANESCO ameelewa kweli hatuwezi kupitisha umeme hapo mpaka alipwe. Na wakutulipa ni nani? Ni manispaa. Manispaa nao wameshapewa hela, wamekula. Kwa hiyo hawana cha kutulipa. Kwa hiyo wakashawishi wananchi kupitia mwenyekiti wa mtaa, mobilize watu waje wamuue huyu mtu, ikashindikana. Sasa siku ya Budi anakuja, wakatangaziana usiku, jamani, kipaza sauti kinapita mtaani, yule nyoka aliyezuia umeme usipite kwa ajili ya kanisa tu hili, kesho Abudi na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana wanakuja kuzindua maji. Wakati walikuwa ni katibu mkuu wa CCM, ni mtu mkubwa. Wanakuja asubuhi. Sasa wanaume mjitokeze, tuje na kamba nzito nzito, tumfunge huyo mchungaji, tumburuze, tumfikishe mbele ya Abudi na Kinana. Mara saa 2 usiku, watu mtoani sasa, wayo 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 wao, tunajua Uswahili, wewe wewe wewe, apigwe pigwe pigwe, afe afe afe. Sisi tuko na mama mle ndani tunasikiza hii story inatuhusu sisi, tunatokaje hapa sasa? Wanaume wote wametangazia kila anapopita, tupo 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 tupo, msala wangu mama hapo, hiyo noma lazima iondoke kwenye mtaa wetu. Noma ni nini? Niliyoko kwenye agano jipya. Na mimi nasema tulieni, mtaona agano jipya. Yesu amesema nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Sasa nataka nione, nataka nione nini kitatokea. Haya mambo ni kweli ama sio kweli? Aliahidi zamani, adui zako watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Nataka nione. Na Paulo anasema kwa Wagalatia kwamba tumeunganishwa na lile agano la Ibrahimu na agano jipya. Kwa mimi navuta agano la kale na agano jipya, nafunga pamoja, tukatulie usiku. Ugali lakini ulikuwa hauliki vizuri. Ana ni kesho tu eti. Kesho. Kesho. Saa 3 tukala hivyo hivyo. Na mega tonge moja kila sikiza huko watu wanasemaje? Itakuwaje kesho? Mara saa 5 tumelala, havilaliki. Naomba kama vile hamna kitu. Mungu wangu. Hii ni Getsemani au ni nini? Nafikiri watakaponiburuza, wanifunge kamba, waniburuze chini mpaka huko shuleni, wataniburuza kimgongo mgongo, wataniburuza kitumbo tumbo, watanipeleka kiubavu, na nitafika ni hali gani mbele ya waheshimiwa. Saa 7 usiku inafika, mama tuombe. Yesu wewe ni mwema, fanya miujiza yako. Lakini nakumbuka walisema oyo oyo oyo, apigwe pigwe pigwe. Nasema Yesu yupo, tunaendelea. Saa 10 imefika majoko, lolo, kumekucha. Wanaume sasa huko wanajipanga kutafuta kamba, mipira, minini. Sema Mungu wangu itakuwaje hapa? Nini sasa Bwana? Naomba sioni njia, sioni laini, sioni yani hata saini, hata ndoto, hata sauti sisikii. Nasema hivi mimi na matatizo au nini? Lile igizo jua limenikumbusha mbali hapo. Limenikumbusha mbali. Sikiliza, hili ni agano jipya la Yesu Kristo. Ikafika 11 ikapata ufunuo. Kuna mzee mmoja wa CCM namfahamu. Nikampigia ile 11 akaitikia. Naomba namba ya Mheshimiwa Abudi, nilikuwa sina. Akanitumia siku ile usiku. 12, unajua viongozi hawapigiwi asubuhi, si ndio baba? Iruhusiwi kuwapigia mapema mapema saa 2 3 viongozi wakubwa. Naijua hiyo protocol, lakini sasa nafanyaje? Ndio kuna pambazuka hiyo. Nikampigia Mheshimiwa Abudi. Akaitika, halo halo. Shikamoo, marhaba. Si Mwarabu yule anajua kuitikia vizuri. Marhaba. Ambia mheshimiwa, mimi ni mchungaji Eric Mwimbo wa mtaa fulani fulani fulani. Bila shaka leo asubuhi unakuja kuzindua maji. Sema naam, nakuja tuzindue maji hapo mtaani kwenu. Tunajua CCM imeshafanya, imetoa hela, tumetekeleza ilani ya CCM. Sema naam, tunakushukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa, nina jambo moja. Jana usiku wametangaza kwamba wewe umeagiza mimi nikamatwe. Nikampa hiyo kesi.
Agiza mimi nikamatwe, niburuzwe, niletwe mbele yako na Mheshimiwa Kinana. Mheshimiwa mbunge, mimi nimekufanya nini mpaka uagize haya? Kwa hekima ya ajabu sana nilipata asubuhi siku hiyo. Akasema mimi sikufahamu wewe, kwani kuna nini? Nikampa sasa ile story nzima. Akasema nimekuelewa vizuri. Sikiliza bwana, mimi ni mbunge wa wananchi niliyepigiwa kura na wananchi, natetea walionipigia kura na wasionipigia. Siwezi kuruhusu jambo hilo lifanyike mbele yangu mimi mbunge na mbele ya katibu mkuu wa CCM. Akasema sasa agano jipya linasema. Sasa mzee, tunafanyaje? Watu wamejipanga. Akasema nisikilize, bora umenipigia mapema. Mimi nikija nitazindua maji tu na kuondoka. Na kama huamini, tafuta waandishi wa habari waje ili wapige picha waone ni nini nitafanya mimi. Akasema mheshimiwa, sihitaji kutafuta waandishi wa habari, maana ya Yesu wakati wenyewe. Sihitaji kutafuta waandishi wa habari na kuamini wewe. Sema nashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nikatulia na mke wangu sasa hapa, nikamwambia mama, yameisha. Kweli baba, yameisha. Tumesikia mwenyewe amesema yameisha. Twende zetu kwenye ibada siku. Na of course wakati hatuna watu wengi, kwa hiyo hata ibada yenyewe ikienda sana ni masaa saa 1:30 imeshaisha. Watu kaanza saa 4, saa 5 pale tumemaliza ibada. Sasa nasikia kule shuleni matarumbeta. Na watu asubuhi wamepita pale waone nilikimbia au nipo? Nipo. Nipo. Muziki umekolea. Najua tayari mheshimiwa anafanya nini? Anakuja. Mheshimiwa, hawa waheshimiwa wakaja siku hii. Wakafika mpaka pale shuleni. Walipofika wakafungua tu milango ya magari. Wakasema kuanzia leo maji haya tumeyazindua, yatumika shuleni na kwa ajili ya jamii. Hatuna muda wa kukaa hapa. Tuna kikao cha CCM mkoa, tunaondoka kwa elimu. Ba, milango madereva. Du, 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 du. Hao wameondoka zao. Come on, kaa kwenye agano la Yesu Kristo jipya hili. Utaona mambo Yesu anakufanyia ya ajabu sana. Sasa pale wanabaki wanashangaa. Mwenyekiti ana kesi sasa. Wewe mwenyekiti umetuambia tumkamate. Hapa ndio tulikuwa tunajua, unaona kamba zote hizi. Tumenunua manila, tumenunua za mkonge, tumenunua mipira mizito, tukamfunge. Sasa tukienda tunamleta kwa nani? Mwenyekiti alikuwa mama akasema, basi sasa imeisha. Sasa tutafanyaje jamani? Yaani yule mtu sijui ni Mungu, sijui ni uchawi, mimi hata sielewi jamani. Sasa wanarudi kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Nitakuwa na wewe, sitakuacha, sitakupungukia, niko na wewe. Wanakuja sasa, wanatuona, huyu kapita njia hii, jamani, yupo yule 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 yule. Wakakaa kikao kingine, wakasema huyu sasa tumfungie asiongee na mtu kwenye mtaa huu, wala asinunue chochote kwenye magenge yetu. Akasema haina shida. Wakatutenga kihivi, wakawaambia bodaboda asimpakie mtu yeyote kwenye bodaboda yake, ukimpakia kichwa chako hakipo. Akasema haina shida. Kwa hiyo sina bodaboda, sina duka, sina mjirani, sina wa kuongea nao. Wakati wamefanya hivyo, siku ya tatu iliyofika, mtu mmoja akanipigia simu akasema, Pastor, nimeona unatembea kwa miguu sana, njoo hapa uchukue, kuna pikipiki hapa. Nikaenda nikachukua pikipiki yangu. Sasa wanaona nina pikipiki, naenda kununulia mbali na rudi, wakasema tumsalimiege tu huyu, huyu ni mtu wa Mungu, tumsalimie. Yameisha. Haleluya, haleluya. Agano jipya la Yesu Kristo. Yesu akatufungulia njia ya mbingu, pazia la hekalu likapasuka ili kila mtu amwendee Mungu aliye hai, mwenye agano lake. Simama kwenye ile agano la Mungu, usipotee wala usiache agano la Kristo Yesu. Ndoa yako itakuwa salama zaidi, ndoa yako itakuwa imara, watoto watatembea katika hilo agano, na kanisa la Mungu FPCT tunaishi kwenye hilo agano, hatutaliacha. Na kwa hili mzee wangu, hatutaacha agano ambalo mmeliasisi na nyie pia. Tutabaki kwenye agano letu, tutabaki. Nikupe ushuhuda mwingine ambao sasa La tatizo la kuacha agano. 2016 nahubiri mkutano pale Kigoma. Nimehubiri, Mungu akatusaidia, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa, watu wakapata neema nyingi ikafanyika. Akawepo mama mmoja pale anaangalia hicho kitu kinachoendelea. Kesho yake asubuhi akaja pale nyumbani nilipokuwa nimefikia kwa mchungaji. Ana mtoto mgongoni mdogo. Akasema nimekuja kuonana na mhubiri. Kwa hiyo wakaniamsha, baba, kuna kazi hapa. Akasema hiyo ndio iliyonileta. Nikaenda pale sebuleni. Tunaongea na yule mama amebeba mtoto wapi? Mgongoni. Anaambia mchungaji, nimekuja. Naomba umuombee huyu mwanangu. Nataka mambo matatu. Umuombee ikiwezekana mwezi ujao aolewe. Kama sio mwezi ujao, mwezi unaofuata au ameolewa. Kama sio kuolewa, akasimamia, aende atoke hapa akafanya maisha yake mwenyewe. Ndio nataka mchungaji muombee huyu mwanangu. Sema sasa hii sijasikia mzee Shija akisema ushuhuda kuna babu, namuombee mtoto mgongoni mwezi ujao aolewe, au mwezi unaofuata, au atoke hapa akajitegemea maisha yake. Sema hajasikia. Nikavuta vitabu nilivyosoma vya umishonari, naona hiyo haipo. Nikavuta kitabu cha Matendo ya Mitume, walikutana na issue hii mitume, hamna. Sasa hapa kwanza naongea na mtu ambaye akili ziko sawa ama haziko sawa. Nikafikiri huyu ana afya yake ya akili imefanya nini? Imepungua kidogo. Sasa si nini? Nikamuuliza, wewe mama, kwa nini wewe unamtakia mambo makubwa mtoto wa mgongoni? Sema ah, sawa. Mdogo wake huyu mwaka jana kaolewa na ana mtoto. Sema hey, issue. Ndio maana baba nakwambia umuombee na yeye mwezi ujao apate mchumba aolewe kama mdogo wake. Sema kwani huyu ni mlemavu au ni nini? Nikamwambia mshushe chini nimuone. Akamshusha. Nikamuuliza na miaka mingapi? Akasema huyu ana miaka 24. 24 mama yeye. Kweli nilipomtazama kichwa kimekomaa cha mtu wa miaka 24. Lakini umbo lake ni la mtoto mdogo kama wa mwaka mmoja. Umbo kuanzia shingoni kushuka ni mtoto mdogo kama wa mwaka mmoja, mteke. Kichwa kimekomaa cha binti wa miaka hii. Sasa hapa naomba nini sasa kwenye ile agano jipya? Naomba tutumke. Naomba fanye nini sasa hapa? Sielewi, sijasikia maombi ya namna ya Mungu wangu. Wakati sasa tunaendelea na mazungumzo, lakini akili yangu inaziuliza mbingu, nini hiki nafanya? Nafanyaje hapa? Muujiza unatokeaje hapa? Si mlemavu, ni umbo limenywea, halikui, haliongezeki. Wakati nafikiri hivyo, kukapita picha fulani kwenye ubongo wangu ya mama ni mjamzito, lakini anatembea akiwa tupu, hana nguo. Sema okay, Roho Bwana ameshanipa. Nikamuuliza mama, wakati ukiwa mjamzito kuna siku ulitoka nje ukatembea bila nguo? Ah, nani kakwambia? Hey, wameshakupa umbea. Sema wewe niambie ilikuwaje siku ile. Wakaniambia kweli ilitokea siku moja nikiwa mjamzito wa mtoto huyu, mume wangu alisafiri. Aliporudi alikuja na chupa ya dawa amepewa na mganga. Akaniambia mganga amesema ili mtoto huyu awe salama unatakiwa utoke usiku ukiwa tupu, chukua jembe kachimbie hii chupa pale uwanjani. Mama akafanya hivi. Aliponiambia akasema naam, sasa hapa nimeshaelewa. Ile chupa mama lipo, akasema lipo. Kila nikifagia naliona lipo. Unaweza kwenda kulichimba ulileta? Naam, naweza. Hiyo tu baba akachukua simu yake akampigia bodaboda, akaja akachukua akaenda kulichimba lile chupa lilete.
Alipofika pale anaanza tu kumwagia maji, maana ni miaka 20 na wewe amekomana, ni uwanjani. Anamwagia maji achimbe, anasikia mume wake alipotokea hajulikani, na mume wake alikuwa amemwaga, ameenda gulioni mbali sana, ili alirudishe mpaka kufika pale alipo haelewi. Anapanga mkononi mwake, akasema, mama, sikiliza mke wangu, nakupenda, ukilitoa ile chupa hapo kichwa chako hakipo. Ile chupa ndilo limebeba utajiri wetu, ama agano yangu na utajiri upo kwenye chupa hiyo. Ukilichimba tu kichwa hauna. Mama akaacha ile chupa, akatafuta bodaboda, akarudi kwangu, akanipa stori. Sasa nasema sasa tunafanya. Wakati wa mtoto amemwacha nyumbani tayari, sio kwamba amerudi naye tena, kamwacha huko. Akaniambia, mchungaji, nimeelewa mwanangu yuko wapi. Tatizo lililomkuta mwanangu nimelijua leo, lakini najuta, najuta. Mwenye makosa ni mimi na wala sio mume wangu. Yule baba alikuwa ni Muislamu. Akaniambia, mchungaji, mimi kwenye usichana wangu mimi nilikuwa nimeokoka na sali kanisa la PAG. Anajua, unaona hilo kanisa la PAG na yule mchungaji ni mchungaji yule aliokokea mikononi mwetu. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kwa Yesu vizuri, nilitembea kwenye maagano ya Mungu wangu. Baadaye nilimwacha Yesu nikaolewa na huyu shehe. Kwa hiyo kinachonipata sasa ndicho hicho nilichokifuata mimi. Umeelewa agano la Mungu hapo? Ukiliacha unaumia. Sasa hapa mchungaji, sina namna. Baba yangu alishakufa, mama alishafariki, kaka zangu wengi sasa ni walevi, wameshauza na eneo letu, sina pa kwenda. Nawaza nirudi kwa Yesu Kristo, nafikiri nitaishije mimi hapa? Naona sasa dunia imenilemea. Imenilemea kwa nini? Nililiacha agano la Mungu wangu mimi. Kwa hiyo mchungaji, mimi naondoka. Naondoka. Yule mama akafungua mlango mbio kaondoka. Ameshajikatia tamaa, haoni njia. Tukamtia moyo sana. Akasema siwezi tena, siwezi tena, siwezi tena. Kwa nini? Ameliacha agano. Nimekwambia agano la Mungu halivunjwi. Ukilivunja unaumia wewe na wala sio Mungu, na wala hautalipa fidia. Zaidi sana ni kutubu tu. Ukitubu mbele zake, agano lile linatenda kazi kwako tena, linarudi. Mikataba mingine ukivunja inaweza ikawa imeondoka hivyo, lakini kwa neema ya Kristo aliyeanzisha agano jipya, anatuita anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha kwenye agano langu la damu. La juzi Ijumaa mzee, usiku nikaona picha moja, sielewi sasa ni hapa au ni kwingine. Nikaona kuna mtu mmoja anaishi kwenye nyumba nzuri nzuri kabisa, nzuri kabisa. Katikati hapa kuna barabara, upande wa pili kuna kibanda fulani kibovu sana, kibovu ambacho watu wamekifanya kuwa dampo, watu wanaenda kurundika matakataka pale. Huyu bwana anaishi kwenye nyumba nzuri, ina fence, ina geti, ina walinzi. Kile kibanda cha pale haishi mtu yeyote, kimechakaa, kinanuka, kinanuka, kinatoa harufu. Yule ndugu akatoka mle ndani na mabegi yake, anawaambia walinzi, mimi hii nyumba na hama, nataka nikaishi kwenye kile kibanda. Walinzi wakamwambia, sikiliza, kile kibanda hakifai kuishi mtu kama wewe. Kwa nini uache nyumba yako?
Namna hiyo. Kwa nini uache umegharimikia hapa? Kwa nini unaacha nyumba yako unasema unaishi kwenye kibanda hicho? Sisi ni walinzi, tunajua hicho kibanda ni cha wachawi, hicho kibanda ni cha washirikina. Usiku kwenye hicho kibanda kuna mambo makubwa, usiingie. Yule bosi anasema mimi naenda kuishi tu humo. Wakamsihi sana walinzi, wakasema hii ni nyumba nzuri bosi, usihamie kwenye hicho kibanda. Kwa nini unahamia huko? Bosi yule anasema mimi tunaenda. Nikapata picha hiyo ikaisha. Sikuelewa maana yake nini, sikuelewa. Lakini niseme, iwe ni hapa au ni sehemu nyingine, kuna uwezekano kuna mtu aidha amehama kwenye agano la Kristo Yesu, ama hujahama lakini unavutwa upande wa pili nje ya agano la Yesu Kristo. Kwenye ile agano ndipo kuna uzima, kwenye ile agano ndipo kuna ushindi. Danieli na wenzake walilijua agano la Mungu, wakamwambia mfalme, hatutaabudu sanamu yako sisi. Sisi tunamjua Mungu wetu aliyefanya agano na baba yetu Ibrahimu. Yeye ni mwaminifu, atatuokoa na mambo yako hayo yote. Unataka kutuchoma moto, choma tu, wala sisi hatuogopi hicho kitu. Tuna Mungu wetu sisi. Sanamu hatutaondoka hapa sisi. Kwenye hili agano la Mungu wetu tutasimama. Na waliposimama, japokuwa wametupwa kwenye moto, mwenye agano lake na Ibrahimu alikuja mle mle kwenye moto, alikuja pale pale, moto ukawa hauna nguvu juu yake, kwa sababu anasimamia agano lake. Haijalishi uko kwenye pito la namna gani, haijalishi uko kwenye tatizo lipi, usiondoke kwenye agano alilofanya Yesu pale msalabani. Usiondoke kwenye nguvu ya damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Usiondoke hapo ukaenda kwenye kibanda kibovu kile cha shetani. Usiondoke hapo ukaenda kutafuta si mafuta ya nani kama nilivyotupa igizo hapa. Usiende kutafuta hayo. Yesu Kristo amesema, jina langu nakupa, jina langu ni lenye nguvu, litafanya makubwa kupita vitu vingine vyote. Agano langu nawapa, nitakuwa na ninyi tena, naenda mbinguni niandae makao, nitarudi tena, sitakunywa uzao mzabibu mpaka ufalme wa Mungu utakapokuwa umetimia, nitakuja niwatwae. Hilo ndilo agano jipya la Yesu Kristo. Agano jipya. Usipoteze mwelekeo, mtu wa Mungu, usipoteze mwelekeo. Kaa kwenye agano. Vijana, kaeni kwenye agano. Ndoa zipo, wachumba wapo, utaoa, utaolewa kwa ajili ya agano la Yesu Kristo, na Mungu atakufanyia ya ajabu. Mwaka juzi kuna kijana mmoja ni mlemavu wa miguu, mlemavu kabisa, akapata mchumba wake, watu wakashangaa sasa, mlemavu sasa anaoaje? Mlemavu anaoa chini ya agano la Yesu Kristo, anaoa. Yule binti akakubali, akasema mimi nasikia moyoni niolewe na huyu bwana, hana kitu, hana chochote. Akasema hapana, niko kwenye agano la Yesu Kristo, huyu mtu ananifaa mimi. Kijana wake anatamba, hana mahali, hana kitanda, hana shuka, hana chochote, hana neti, itakuwaje? Sikiliza siku ya harusi yake. Ile siku ilikuwa ya ajabu sana, kwa sababu iko kwenye agano la Yesu Kristo. Watu walijitolea magodoro, wengine wakajitolea na kiwanja siku ile, wengine wakajitolea na matofali, wengine wakatoa na mabati. Mafundi wakasema tupo tutajenga. Mwenye kutoa nondo akatoa, mwenye simenti akatoa, mwenye nini akatoa. Dada mmoja kutoka Dar es Salaam akasema nitamfungulia na duka huyu waweze kukaa hapo, kwa sababu wako kwenye agano. Kijana, kaa kwenye agano la Yesu Kristo. Kaa kwenye agano, ndipo kuna mafanikio. Usiende nje kwenye kibanda kibovu, simama kwenye agano la Yesu Kristo, utaona mafanikio. Wanandoa, tusimame kwenye agano la Yesu Kristo. Usiende kwenye michepuko nje, kaa kwenye agano la kwako na mkeo na mume wako.
Haleluya, haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Na sisi wenye watumishi tunasimama kwenye agano. Hatuendi nje tena ya vitu vya kipuzi. Tunasimama kwenye agano. Yerusalemu Tabora, simama kwenye agano la Yesu Kristo. Vuta agano la kale na jipya, umuone Mungu anavyoenda kukufanyia makubwa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya juu yako leo. Kama uko kwenye agano lake, kuna kitu kinaenda kutokea saa hii, majira haya. Yesu Kristo atalisimamia agano lake juu yako. Iwe unaumwa utapona kwa jina lake. Amesema ni kwa kupigwa kwake sisi tunapona, tunakuwa wazima, tunakuwa na afya. Sisi ni watumishi wake wa agano jipya. Na Paulo anasema na mimi ni mtumishi wa agano jipya, mjumbe mwaminifu, nisimamaye kwenye agano, na Mungu anafanya mambo. Yes, Lord. Yeah. Hallelujah, Lord. Glorify your name of Jesus. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory to you, Lord. Humble before you, Jesus. Agano lako ni lako. Majira yote wewe ni mtunza maagano, umeagana na sisi ya kwamba utatuponya. Yesu, tunaleta miili yetu, madhaifu yetu kwako chini ya agano lako. Wanandoa, agano lako na wao likaimarike, likasimame. Vijana, wanawake, wanaume, watumishi wako, tunaposimama kwenye agano lako, liachilie. Haleluya. Kama unaona kwamba kuna kitu nataka kupatana na Mungu tena kwa upya, sogea mbele za Mungu wakati praise team anapandisha sauti. Unaona kuna kitu unahitaji mbele za Mungu, ya kwamba agano lisimame, ili lile agano kwamba unalilegeza limelegea. Yesu anafanya agano upya, nafanya agano, nafanya maagano, nafanya agano. Yesu, yeah. Sogea mbele, sogea mbele Bwana, ambaye kuna mahala naona agano limelegeza, naona mahala ambapo limepungua. Yesu anakuita, Anakuambia tulia kwenye agano langu nikufanyie mambo makubwa. Watumishi wa Mungu, naomba mpewe maiki tuombe kwa ajili ya kundi hili ili agano lake Mungu liweze kufanyika, liweze kufanyika uimara. Yesu ataimarisha agano lake ndani yako. Damu yake aliyoiachia pale iwe agano jipya, inaenda kufanya jambo jipya. Uone magonjwa yanaisha leo, uone tatizo linakwenda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Yale ambayo yamekuwa yakikusumbua, Yesu mlinzi na mjumbe mkuu wa agano jipya la mbingu naenda kufanya upya. Amini neno lake. Baba, karibu tuombe. Yehova Nisi, Yehova Shama, mtunza maagano, Mungu uliyekusudia kwa ukuu wako na kwa utukufu wako ufanye agano na watu wako uliowaumba kwa sura na mfano wako. Kwenye mbingu ukakubali, kikao kikakaliwa ya kwamba ipo haja ufanye maagano na vijana, ufanye maagano na wanawake na wanaume, ili waishi katika ile neema yako, wawe protected by you Lord. Achilia damu yako sasa, takasa, fanya upya kila aliyeko hapa ameielewa agano lako, ameelewa akiwa nje ya agano lako hakuna mafanikio. Mtu yeyote aliye nje ya agano lako amepigwa, ameumia, ameharibiwa. Yesu, wabarikie watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neema ikujie, neema ikujie, nguvu ya agano ikujie tena. Simama kwenye agano na Mungu akustawishe, Mungu akustawishe kwenye agano lake, ubarikiwe chini ya agano, uinuliwe sasa chini ya agano, uponywe chini ya agano la Yesu Kristo, kwa utukufu wake mkuu. Hallelujah. Hallelujah. Nenda mbele zake tena, sogea tena kidogo mbele zake, lione lile agano. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hili ni agano jipya, hili ni agano jipya. Kuna mambo mapya yanazaliwa, na ndio maana anasema mtu akiwa ndani yangu, ya kale yanapita, tazama ni mapya. Chini ya agano jipya, ya kale yamepita, ya zamani yanaondoka, ya zamani yanaondoka, mazamani yanaondoka, makando kando yanaondoka, unakuwa mpya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wastahili wewe. Mungu wa maagano, uliyefanya agano jipya, wastahili, wastahili kupokea. Wastahili, wastahili wewe, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe kupokea, kupokea. Bwana pokea. Haleluya. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu ambaye amesema na wewe mchana huu, ambaye amekurejesha kwenye agano lake. Bwana, ninakushukuru umenirejesha kwenye agano lako. Bwana, nakushukuru maana umenitia nguvu tena. Nakushukuru kwa ajili ya Dr. Shija, mchungaji wa mahali hapa, na wasaidizi wote walioko hapa, na Madhabahu yako ibarikiwe na watu wa madhabahu hii wainuliwe, watu wa madhabahu hii wastawi, mji wa Tabora wote ugeuzwe uletwe kwenye agano lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.